Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC yaliyomo. Hatimaye Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yajiunga rasmi na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Baadaye shirika la kimataifa la fedha linatarajiwa kutoa dola milioni 470 kwa serikali ya Msumbiji ili kuimarisha uchumi wa nchi hiyo. Kisha tunaangazia upatikanaji wa huduma rasmi za fedha kwa wakulima wadogo barani Afrika. Mubashara kutoka Nairobi, Kenya, usibanduke. Natumai ubuheri wa afya sehemu yoyote unayotutegea. Karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Jina langu mie ni Hamida Abubakar. Sasa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imejiunga rasmi na Jumuiya ya Afrika Mashariki. DRC iliomba kujiunga na jumuiya hiyo mwaka 2019, lakini leo Jumanne ndio imekuwa siku rasmi ya kujiunga kwao kupitia mkutano wa 19 wa viongozi wakuu wa mataifa yaliyojiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki. DRC ni mwanachama wa saba kujiunga baada ya Burundi, Kenya, Rwanda, Sudan Kusini, Tanzania na Uganda. Kukubalika kwa taifa hilo kunaleta raia wa jumuiya yote ambayo ni milioni 283 ili kuweza kupata fursa mpya za biashara. DRC ina njia 11 za kiuchumi zinazounganisha Afrika ya Kati, kusini mwa Afrika na sehemu kadhaa za Afrika Mashariki. Sasa tufahamu kwamba DRC pia ni mwanachama wa Muungano wa Maendeleo ya Mataifa ya Afrika ya Kusini SADC inayojumuisha nchi wanachama 16 zikiwemo Angola, Botswana, Komoro, Eswatini, Lesotho, Madagascar, Malawi miongoni mwa mataifa mengine. Tumeuliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora, je, nchi inanufaika vipi kiuchumi na kujiunga na jumuiya hiyo? Na walikuwa na maoni mseto.
Nchi nyingi zinaweza kupata fursa ya kukua, na kwa kukua namaanisha kukua katika hali ya ekonomia, kukua katika hali ya utu, kukua katika hali nyingine, kwa sababu wale ambao hawajaendelea wako na nafasi ya kuwaona wale ambao wameendelea na nini wanachokifanya.
Nchi zinaweza zikafaidika sana kiuchumi kwa kushirikiana na nchi jirani na nchi mbalimbali kupitia jumuiya. Ila kuna tofauti kati ya kupanga na kutekeleza. EAC tuliwahi kufanya, tulikuwa tuna jumuiya ikavunjika, sasa tunajaribu tena. Naomba tujifunze kutoka yale yaliyopita.
Naam, kwa sasa najiunga naye mwanahabari mwenza Peter Mwangangi aliyeko katika makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na Peter, tueleze kipi kinachoendelea muda huu wa sasa?
Asante sana Hamida, bila shaka ni siku kubwa kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na leo hii hapa katika ukumbi huu bendera ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo imeongezwa katika safu ya bendera za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Bila shaka kuna tija kwa DRC kujiunga na jumuiya hii, inaleta uchumi wa dola bilioni 50 kwa jumuiya na vilevile soko la zaidi ya watu milioni 90. Kwa hivyo ni furaha kubwa. Rais Felix Tshisekedi alihudhuria na kusema kwamba ni fursa kubwa na anatazamia kwamba uchumi wa DRC na vilevile Jumuiya ya Afrika Mashariki utaimarika. Lakini je, kujiunga kwa DRC kunamaanisha nini kwa mtu wa kawaida? Hivi karibuni nilitembelea mpaka wa Uganda na DRC na kukuandalia taarifa hii. Hapa ni Mpondwe, mpaka unaunganisha Uganda Magharibi na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo katika upande wa Mashariki. Mwaka wa 2020 Uganda ilipata dola milioni 418 katika biashara yake na DRC. Je, DRC kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki kunaleta fursa gani?
Tunashukuru rais wetu Tshisekedi aliomba na wakamkubalia. Sasa sisi hatuna shida.
The biggest problem is the visa. The other problem for someone
Miongoni mwa shida zingine, tatizo kubwa kabisa ni visa. Kwa mtu ambaye hana hati ya kusafiri kutoka DRC atapata kwa dola 45.
who haven't passport in DRC to get document $45.
Afikapo Uganda lazima apate visa na bei ya 5,500.
When he arrived here in DRC, in Uganda, He must put visa of 50, 500.
Hizi ni pesa nyingi. DRC itakapoungana na Jumuiya ya Afrika Mashariki, mtu ataweza kusafiri hadi Kampala.
It's many money. When it will be in East African Community, he will go to Kampala without putting with his ID, he will arrive here and they will.
Akiwa na kitambulisho atawasili hapa na watathibitisha kwa kompyuta, halafu atarudi.
Katika upande mwingine wa mpaka huu, mfanyabiashara kutoka Uganda Tumusime David ana matumaini kwamba ataweza kuuza magunia zaidi ya unga wa mahindi nchini DRC iwapo vikwazo vitaondolewa.
I must pass through the I pay tax so that they can allow to do what?
Lazima nipitie kwenye forodha kulipa ushuru ili wapitishe mzigo.
To go.
Kumbuka, ifikapo Kongo itatozwa ushuru zaidi, na hiyo hupandisha bei ya bidhaa mno.
And remember, when it reaches Congo, it pays a lot of taxes. And that a lot of taxes now it is costly to the customer in Congo.
Wateja kutoka Kongo huogopa kununua kwa jumla kwa sababu ya ushuru.
Now he fears to buy in large.
Kuwa mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuna manufaa kama vile usafiri huru wa watu, bidhaa, huduma na fedha.
There will be benefits.
Kutakuwa na mafanikio kama vile ushuru kuondolewa au kupunguzwa kwa bidhaa zingine. Kutakuwa na kibali cha haraka cha bidhaa na uwezeshaji. Sababu nyingine ni mara kituo cha mpakani kinapofunguliwa, watoza ushuru wa Uganda watakaa katika jengo moja na forodha katika mpango unaojumuisha kazi zao, ambayo itahakikisha kazi ya forodhani inafanyika kwa haraka.
Ongezeko la zaidi ya watu milioni 90 kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika Jumuiya ya Afrika Mashariki itapanua soko hili kufikia ukubwa wa karibia watu milioni 300. Hata hivyo, kuna changamoto ambazo zinaweza kuzuia kujiunga kikamilifu kwa DRC kama vile ukosefu wa usalama na barabara duni.
Nchi zote hizo tano zinapaswa kujihusisha kuhakikisha kwamba miundombinu ya mpakani ambayo shehena hii inapitia, ambayo watu wanapitia, inafanya kazi kwa kuzingatia watu, michakato na mfumo na sehemu yenyewe ya asili ambayo inapaswa kufanya kazi.
Kwa sasa, mtu anayepanga kusafiri kutoka DRC hadi nchi nyingine yoyote ya Afrika Mashariki asitarajie kutopata vikwazo, kwani safari ya kujiunga kikamilifu ndiyo inaanza. Itachukua muda kwa vikwazo vyote kuondolewa. Peter Mwangangi, BBC, Uganda.
Naam, kwa sasa tupie macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Shirika la kimataifa la fedha duniani linatarajiwa kuidhinisha dola milioni 470 kwa taifa la Msumbiji kama sehemu ya mpango wa miaka mitatu inayolenga kukuza uchumi wa taifa hilo. Katika taarifa yake, IMF ilisema mpango huo unalenga kuimarisha uchumi na kushughulikia changamoto za madeni na ufadhili. Shirika hilo lilisitisha usaidizi wake kwa nchi hiyo miaka 6 iliyopita kutokana na kashfa ya deni lililofichwa ambalo lilitumbukiza Msumbiji katika mzozo mbaya zaidi wa kifedha. Kiwango cha ukosefu wa ajira nchini Afrika Kusini kimeongezeka na kufikia asilimia 35.3 katika robo ya nne ya mwaka 2021. Asilimia 66 ya watu kati ya umri wa miaka 16 na 24 hawana ajira. Kulingana na ofisi ya takwimu ya nchi hiyo, takriban watu milioni 8 hawana ajira katika uchumi ambao umeathiriwa sana na janga la COVID-19 na kukabiliwa na ukuaji wa kitaratibu mno. Waya mwenye urefu wa kilomita 15 ulioko chini ya bahari unaounganisha China, bara Ulaya na Afrika umefika Kenya. Waya huo ulio na thamani ya dola milioni 425 ni sehemu ya mpango wa China wa kutoa njia ya kidijitali unaohusisha kupeperusha miundombinu ya teknolojia ya habari na mawasiliano ili kuimarisha biashara na uwekezaji kati ya nchi hiyo na dunia nzima. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia hivi punde ufadhili wa wakulima wadogo barani Afrika. Naam, karibu tena. Zaidi ya asilimia 50 ya idadi ya watu kusini mwa jangwa la Sahara wanafanya kazi katika sekta ya kilimo, lakini wakulima wengi katika eneo hilo bado hawana huduma rasmi za kifedha. Kutopatikana kwa huduma hizi kwa urahisi inafanya iwe vigumu kwa wakulima kunufaika na fursa za biashara, kuwekeza na kuweka akiba na pia vilevile kuweka bima dhidi ya hatari ama dharura za biashara. Tukichukua mfano wa Afrika Kusini, ni asilimia 17 pekee ya wakulima katika maeneo ya vijijini wanaoweka akiba katika taasisi rasmi ya kifedha, huku asilimia 10 wakikopa kutoka taasisi hizo.
Idadi ya watu wanaopokea malipo ya kilimo ni kubwa zaidi nchini Ethiopia, Madagascar, Rwanda, Uganda, ambapo zaidi ya asilimia 40 ya watu wazima wanaripotiwa kupokea malipo ya mauzo ya bidhaa za kilimo. Hata hivyo, njia hii ya malipo huwa tofauti, maana wengine huwekewa katika akaunti zao za benki na wengine hulipwa pesa taslimu. Nchini Ghana, Kenya, Uganda na Zambia, zaidi ya asilimia 30 ya wakulima wanasemekana kupokea malipo kupitia akaunti, huku Ethiopia na Madagascar takriban wakulima wote hupokea malipo ya pesa taslimu. Jennifer Ban ni kaimu mkurugenzi wa shirika la Africa Green Revolution Forum na alikuwa na haya ya kusema.
Financial inclusion is critical. Why?
Usaidizi wa kifedha ni muhimu kwa sababu fedha kama biashara nyinginezo za kibinafsi ni muhimu ili kuhakikisha kuwa inaweza kujisimamia. Kwa mkulima inasaidia kwa usalama wa chakula, lakini pia inaangazia jinsi tunazopata kuchukua kufuatia mabadiliko ya tabia nchi. Tazama kinachoendelea kisiasa. Afrika bado inaagiza dola bilioni 40 za chakula kutoka nje, na gharama ya chakula hiki inapanda na kuwa adimu zaidi, jambo ambalo linaathiri wateja na bara nzima. Changamoto nyingine ambazo zimekuwa zikikwamisha mifumo yetu ya kilimo bado imo, na hii ina maana kwamba tunatafuta ufumbuzi wa kifedha kwa wakulima vijijini. Kuna mambo kadhaa ambayo tunapaswa kuzingatia. Kwanza, tunahitaji kushughulikia jinsi wakulima wanavyopata masoko, kwa sababu bado ni changamoto, na pia usawa wa kijinsia. Wakulima wengi ni wanawake na tunahitaji kushughulikia ukosefu wa usawa wa jinsia kwa jumla na hasa katika maeneo ya vijijini. Baadhi ya mambo ambayo tumekuwa tukifanya ni mpango wa kifedha kwa wakulima barani Afrika. Tumeshirikiana na washirika 25 katika nchi 4 ili kuangalia baadhi ya changamoto zinazowakabili na jinsi ya kuzitatua. Tumefanya kazi na zaidi ya wakulima milioni 2.5 yao ni wanawake, na tulipata dola milioni 30 katika malipo, mikopo na aina nyingine ya bidhaa za kifedha.
In terms of payments, loans, and other types of financial products.
Na iwapo likupita, mwigizaji wa Marekani Will Smith amemwomba msamaha mchekeshaji Chris Rock kwa kumzaba kibao wakati wa tuzo za Oscar siku ya Jumapili. Akiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, alielezea tabia yake kama isiyokubalika na isiyoweza kusamehewa, akisema alipokea mzaha kuhusu hali ya afya ya mke wake kwa hisia zilizomfanya akavuka mipaka. Tukio linaloshukiwa la kutiwa sumu kwa bilionea wa Urusi Roman Abramovich katika mazungumzo ya amani mapema mwezi huu halina uhusiano wowote na ukweli. Hii ni kulingana na serikali ya Urusi. Kremlin pia inasema Abramovich si mwanachama wa rasmi wa ujumbe wa Urusi nchini Uturuki. Na hatimaye ni kwamba Cadbury imepunguza ukubwa wa mraba wake wa chokleti ya maziwa, yani Dairy Milk, kwa asilimia 10, lakini haitapunguza bei kwa wateja. Tamati ya Mitikasi leo. Jina langu ni Hamida Abubakar. Hadi wakati mwingine palipo majaliwa, kwa heri.